E bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Hii ni 2025. I hope ni moja kati ya mwaka ambao of course unaenda vizuri kwa kila mtu na kila mmoja anakuwa na vibe katika level ya hali ya juu sana. So tuko na biggest story ambayo of course imezidi kuumiza vichwa vya watu wengi, lakini kwenye industry hapa 255 imekuwa ni moja kati ya story kubwa na ni nzuri kwa sababu inawavutia watu wengi sana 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 sana, kwa sababu industry ya muziki kutokea hapa 255 kipindi cha way back ilionekana kama sio biashara kubwa na wala ambayo yenye mafanikio makubwa kwamba inaweza ka change life ya mtu na kufika katika level fulani ambazo zinakuwa za kinyamwezi kama ambavyo ilikuwepo mziki kutokea Nigeria, nikizungumzia mziki kutokea Nigeria, lakini pia maeneo mengine kama South Africa, mapiano hizi tunaziona, lakini pia ukija kipande cha Marekani huko rap R&B zimekuwa zikishika kwa kasi sana sana na watu tunaona na mafanikio makubwa sana sana sana. So kupitia moja kati ya platform ya jarida kubwa sana ambayo inaitwa Rolling Stone limeweza kutoa moja kati ya chati ambazo of course imeweza kuwa excited sana haswa kwa watu hapa 255 kwa sababu walichoweza kukifanya kimekuwa ni historia kwa asilimia kubwa sana baada ya hawa Rolling Stone kuweza kutoa nyimbo ambazo of course za Afro pop ambazo zimeweza kufanya vizuri sana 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 ndani ya mwaka 2024, kwa sababu tumeshaziona list za baadhi ya watu wakubwa kama Jenerali wa Nairobi pale ambaye anaitwa Sakaja aliweza kutoa list yake ya ngoma ambazo amekuwa akizisikiliza, lakini right now tunazungumzia katika level ya hali ya juu ambayo tunazungumzia hawa Rolling Stone ambao ametoa kitu ambacho kinaitwa the 40 Best Afro Pop Song of 2024, au sio bana, ambako hapa bwana ni inazungumzia wasanii kutokea Afrika, na ukijua kwamba the most mziki ambao uliweza kutrendi sana 2024 kuna mapiano mondani, lakini pia kuna aina nyingi za nyimbo ambazo of course zilishika nafasi, R&B, rap pia ziliweza kupenetrate, lakini pia bongo flavor imeweza kupenetrate pia, au unazungumzia afro bongo imeweza kupenetrate pia kwa ukubwa zaidi. So list hii bwana imeweza kucomprise wasanii tofauti tofauti humo ndani kutokana na tracks zao ambazo ziliweza kutrendi kwa asilimia kubwa sana. Ni listi ya ngoma takriban 40, lakini anayeongoza basi ni Tems ambaye of course ngoma lake la Love of course imeweza kuchukua nafasi kubwa sana na kuweza kutrend, lakini kwa hapa 255 bwana Diamond Platnumz ameweza kutuwakilisha katika level ya hali ya juu sana, kwa sababu goma la Komasava ambalo of course ameweza humo ndani yupo Chelly Nkosi, lakini pia yupo Carlson, limeweza kufanya vizuri sana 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 na kushika namba 20. So kushika tu top 20 kwenye Afropop list hii bwana kutokea Rolling Stone ni kitu kikubwa sana, na of course kimeweza kuwa excitement kwa idadi kubwa ya watu. Watu wengi sana wameweza kuenjoy na kuweza kuona mziki mzuri huu ambao umeproduciwa na S2Kizzy Zombie kutokea hapa 255, na of course umeweza kufanywa na Diamond Platnumz kuweza kupenetrate na kuwepo kwenye majina makubwa kama hayo. Lakini bwana hajaweza kuishia hapa, naweza nikasema mwaka huu wa 2020, mwaka uliopita 2024 umekuwa ni mwaka mzuri sana kwa Diamond Platnumz kwa sababu platform mbalimbali kama Spotify iliweza kutoa chati yake pia ya most streamed Tanzania songs on Spotify 2024, na namba moja ilikuwa ni Komasava kama kawaida ya Diamond Platnumz, Carlson featuring Chelly Nkosi, ambayo of course ilikuwa ina streams milioni 9. Alafu anafuata Jaiva Kautaka ambayo of course ina streams milioni 3 200,000. Of course anafuata Mapozi ya Diamond Platnumz, Jay Melody na Mr Blue ni milioni 2.8. Alafu anafuata Komasava remix ya Chelly Nkosi, Jason Derulo, Carlson humo ndani ni milioni 2.5 streams. Baridi ya Jay Melody 1.6 million. Ololufemi ya Jux na Diamond Platnumz ni 1.6 million. Zawadi ya Jux, not Jux, ni Zuchu na of course ni Daddy Plus hapa ni msanii mmoja ambaye amefanya vizuri pia, imekuwa na streams milioni 1.600,000. Lakini pia kuna Kautaka remix ambayo hii bwana aliweza kufanya na wasanii wengi kutokea Nigeria pale wakina Poco Lee, Marioo, kuna Dipio, DJ Neptune au Sobana, Falzi, lakini pia Bad Boy Avi, JFS Music, wote hao bwana walishiriki kwenye remix ya Kautaka ambayo of course ina streams milioni 1.500,000. Afu Daya remix ya Nandy na Alikiba ni milioni 1 400,000, lakini pia Hakuna Matata Marioo ni milioni 1.4. So hii bwana inakuonyesha Diamond Platnumz jinsi ambavyo anakimbiza, lakini sio hapo tu. Tumeweza kuona pia kwenye nyimbo za Tanzania zilizosikilizwa zaidi mwaka mzima Boomplay 2024 tumeweza kuona Diamond Platnumz Mapozi na milioni 29.8, Jay Melody Baridi milioni 18.
Sita Diamond Platnumz Komasava milioni 18, Genius Genie of course inaitwa Far Away milioni 17.4, D Voice nani milioni 15.2, Jay Melody wa peke yangu milioni 15, Ololufemi Jux milioni 11.9, Jux nisiulizwe milioni 11.8, Marioo Hakuna Matata milioni 11.3, alafu Zuchu Zawadi milioni 9.4. Hapo tunatoka tena tunakuja kwa wanamuziki wa Tanzania walio tazamwa zaidi mwaka mzima YouTube 2024. Ni Diamond Platnumz anaongoza tena kwa mara nyingine akiwa na views milioni 440, anafuata Rayvanny milioni 182.3, anafuata Zuchu milioni 168.5, anafuata Harmonize milioni 159.7, anafuata Mbosso milioni 108.7, anafuata Jux milioni 105, anafuata Jay Melody milioni 91.4, anafuata Marioo milioni 86.9, anafuata Alikiba milioni 69.6, anafuata Nandy milioni 55. Hao ambao wametazama YouTube. Ukija kwa upande wa wanamuziki wa Tanzania waliosikilizwa zaidi mwaka mzima Audiomack 2024, Diamond Platnumz anaongoza tena akiwa na wasikilizaji milioni 36.3, anafuata Marioo milioni 31.6, anafuata Harmonize milioni 23.7, anafuata Zuchu milioni 21.3, anafuata Mbosso milioni 17.6, anafuata Jay Melody milioni 16.8, anafuata Jux milioni 15.9, anafuata Alikiba milioni 13.3, anafuata Rayvanny milioni 13, anafuata D Voice milioni 12. So hiyo inakuonyesha ni kwa namna gani ambavyo of course Diamond Platnumz umekuwa ni mwaka mzuri kwake na mwaka wenye mafanikio makubwa sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe, kucomment, kulike na kushare, kwa sababu New Trending for better info.